Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa jina naitwa Rashid Pilingu. Nilipenda leo tujifunze namna gani mtu anaweza kuepuka kupata mimba zisizotarajiwa au namna gani anaweza akazitumia siku muhimu katika kutafuta kupata ujauzito. Kuna mambo mawili yote ni mabaya na kutokana na mazingira. Kuna mwingine anapata mimba zisizotarajiwa badala ya mtoto wake mdogo mdogo ananyonyesha, au ametoka tu kuzaa muda sio mrefu tu bana anapata mimba nyingine. Mwingine ajitahidi katika kutafuta kupata ujauzito, lakini ndio hivyo Mungu hakumjalia. Lakini inawezekana pia sababu ikatokana na zile siku zenyewe ambazo wewe unaona umechoka za kufanya uvivu, ndio siku muhimu. Zile ambazo unaona kwamba zinazofaa unajitahidi, kumbe sio zenyewe, kwa sababu waja'alna min kulli shay'in sababa. Bwana anasema hivi Mwenyezi Mungu, kila kitu kimejaliwa sababu yake. Sasa hapa kuna kalenda ambayo inaweza kusaidia katika. Kwa kawaida sio siku yoyote ile mtu anaweza kupata ujauzito, sio siku yoyote, ni siku maalum. Kwa hiyo anaweza kujitahidi katika siku zile ambazo zinazoonekana kabisa pameandikwa siku za hatari. Hii ni kalenda. Kwa hiyo mathalan, tuanze na mtu wa kwanza ambaye anataka kuepuka kupata ujauzito. Kuanzia namba 1 mpaka 5 tunajalia au tunakadiria kwamba ndio siku ambazo umeingia katika siku zako mpaka hizo siku 5 umemaliza. Ushamaliza basi kuanzia siku ya 6 mpaka siku ya 10 hizi siku ni salama, hazina wasiwasi, unaweza ukafanya jambo lolote. Lakini kuanzia siku ya 11 mpaka ya 18 hapa pana siku 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Siku 8 hizo ni siku za hatari. Ni siku za hatari nini? Ikiwa hautaki kupata mimba kipindi hicho, upo kwenye hatari kipindi hicho, jitahidi kujizuia. Lakini kama una ukimaliza siku 18 zile, siku ya zile siku 8 ukizimaliza, kwa hiyo ina maana siku ya 19, kuanzia 19 kuendelea, hizo siku ni salama. Kama una jambo lako lolote, ahlan wa sahlan. Ama kwa yule ambaye anatafuta namna ya kupata ujauzito, anamuomba Mungu, ajitahidi, anatumia dawa na tiba na nini, lakini juhudi inatakiwa ifanyike vile vile. Basi jitahidi zile siku muhimu. Kwa mfano, baada ya kumaliza siku pana hizi siku 5 hizi unaweza ukaziacha zipite bana, kwa sababu kwa labda pengine kuna siku zingine unapenda kujipumzikia zako hata wiki. Basi kuanzia siku ya 11 kuendelea, hizo siku ambazo basi jitahidi uzitumie hizo biidhnillahi, zinaweza zikawa sababu Mungu akajalia ikawa umepata unachokitafuta. Na kuanzia 19 kuendelea, hizo ni siku ambazo hazitarajiwi hizo. Basi ilikuwa ni katika namna kuweza kukumbushana na kufahamishana, na washukuru kwa kufuatilia video hii. Basi jitahidi usipitwe na video zingine kwa kufuatilia katika channel yetu Sheikh Pilingu Channel, pamoja na kusubscribe ili kuweza kupata mafunzo mengine mengi mazuri mazuri, pamoja na kuwatumia watu wengine ili wasaidie kunusuru dada zetu ambao wanapata ujauzito usiotarajiwa katika mazingira ambayo yasiyotakiwa kabisa, au wale ambao wanataraji lakini wanashindwa kujua siku gani ambazo wanatakiwa wafanye juhudi zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.